This weekend kuna mechi za FA round 4 kule England, na mechi ambayo nataka tuiangalie ni mechi ya Manchester United wanapiga dhidi ya Leicester City. A very tricky game. Kwa tathmini yangu, hii si mechi ambayo utasema labda Manchester watashinda moja kwa moja. Hii si mechi ambayo utaamka useme kwamba Leicester City wataishinda moja kwa moja. Because ukiangalia timu zote mbili this season hazijakuwa vizuri sana. Leicester City walimfuta kocha, Rudi akaingia pale. Manchester akamfuta kocha, Ruben Amorim akaingia pale. Ni timu ambazo ukizitazama zote zina struggle the same. Yani ukichukua WhatsApp group moja unaweza ziweka ndani. Kwa WhatsApp group moja because ziko tu ni kama ziko same kwa sababu ya kustruggle, venye wanashinda game zao, venye wana lose game zao, unaweza weka kwa WhatsApp group moja Leicester City na timu ya Manchester United. But hii game nikiangalia, because nimekwambia si game utasema moja kwa moja Man U watashinda ama Leicester City watashinda moja kwa moja. Mimi nikitazama kwa tathmini yangu naona Leicester City wakijituma vizuri tu hivi wanaweza pata ushindi. Leicester City wanashinda hii game. Kwa nini? Ruud van Nistelrooy alikuwa pale Manchester United, alikaa nao wachezaji, akina Amad Diallo alikaa na wao, akina Harry Maguire, akina Bruno Fernandes alikaa na wao. Anajua what they can do, their capabilities na pia their weaknesses. Ruud anazijua vizuri tena sana. Unajua kocha akijua huyu mchezaji mkimfanyia hivi hataweza, mkifanya hivi hataweza. Hiyo ndio weapon number one Leicester City wanafaa watumie na waipige timu ya Manchester United. Na anaona Leicester City wanaweza kuipiga timu ya Manchester United kwa namna fulani because Manchester wana struggle pia wao. Mara mchezaji anaitwa Kobbie Boateng Mainoo cheza kama striker surely. Na kuna ma striker huko nje yuko Hojlund na Zirkzee. Hii game Ruud van Nistelrooy akiweza kuiapproach vizuri, naona vijana wa timu ya Leicester City wakishinda. Sijui wewe unaona aje? Niambie hapo kwa comment section.